Bismillahi rahmani rahim, watazamaji wetu popote pale mlipo, Harith Uthman Kusa Sanda na Hata Ibn Mriva, msemaji na mwandishi maalum wa Samahati Mufti Jamhuria, niko hapa Geita, na katika siku hizi Visual Studio yetu ya ofisi ya Mufti imehamia hapa kukuletea kila kitu asubuhi, mchana na jioni kinachojiri hapa wakati wa hafla hii na hata baada ya hapo. Na kwa kuwa hafla hii huandaliwa kwa ushirikiano wa mkoa unaosimamia lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi na hii ni saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, jijini Dar es Salaam yako mambo mengi yanaendelea na inaonekana kwenye viwanja vya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Alhaji Saidi Mpeta yuko tayari ili kutuambia nini ambacho kinachoendelea huko. Alhaji Saidi Mpeta, naam, inaonekana bado hajawa sawa kidogo, tumswalie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلوا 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 على سيدنا الرسول، يا نور المدينة يا أبا البتول. صلوا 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 على سيدنا الرسول، يا نور المدينة يا أبا البتول.
Ndio tayari anaonekana Alhaji Said ibn Mpeta yuko sawa. Hebu tuambie Sheikh Said ibn Mpeta, huko Dar es Salaam sasa hivi maandalizi yakoje? Wewe ukiwa kama ni kiongozi wa wanahabari kwenye utaratibu wote huu wa upelekaji kwa wananchi walioko huku na kule, kila kinachojiri humu, hasa siku ile Maulid na baraza la Maulid, maandalizi yako ya kuja huku wewe na wanahabari yakoje mpaka sasa Saidi?
Asante sana Dr. Harith Nkussa, mwenyekiti wa kamati ya habari na uhamasishaji. Ama kwa hakika kutokana na swali lako lililokuwa zuri kabisa juu ya maandalizi ya safari, labda nikwambie kitu kimoja cha msingi kwamba kama unavyojua hapo ulipo tayari baadhi ya viongozi wameshafika na wanaendelea na majukumu ambayo wamepangiwa, na alhamdulillah naamini hapo mambo yanakwenda vizuri. Lakini unapotaka kujua juu ya mambo yanayoendelea huku ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu, ni kwamba viongozi kesho wengi wataondoka katika jiji hili la Dar es Salaam, na lengo likiwa ni lile lile la kwenda kwenye maulidi ya dhahabu ndani ya Geita. Na unaposema maandalizi yapoje, maandalizi yapo vizuri kabisa ya safari.
Naam, Alhaji Said Mpeta, sasa ukitoa wewe, lakini bila shaka wa mastafu wengine kama ulivyosema wako mbioni kuja humu. Sasa mpango wa upelekaji matangazo haya moja kwa moja live au sehemu nyingi au kwa namna nyingine kupitia YouTube channel au hata kupitia vyombo vingine vya habari, magazeti, redio na kadhalika, ukoje Saidi ya Habibi?
Swali lako ni zuri juu ya huu mpango wa kihabari. Ni wazi kuwa wajua fika ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kipo kitengo maalum ama idara maalum ya habari na mahusiano na mawasiliano kwa jamii. Lakini lazima ujue kwamba mpango wetu wa kihabari, vyombo mbalimbali tumeviarifu, vyombo mbalimbali vitarusha tukio hilo live. Tunapozungumzia hapa, tunazungumzia TBC, tunapozungumzia Azam na vyombo vingine vya mitandao ya kijamii, radio mbalimbali, zote hizo zitarusha live tukio hilo la tarehe 15 kuamkia 16. Lakini naomba nikwambie jambo moja lililokuwa kubwa kabisa kwenye habari. Tunahakikisha kila aliyekuwepo hata kijijini atafikiwa, kwa sababu mtandao wetu ni mkubwa.
Naam, lakini wananchi wengi wanakuja kutoka maeneo mbalimbali, Waislamu na wasio Waislamu, kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadarueshi, viongozi wa mikoa na kadhalika. Wewe ukiwa huko huko Dar es Salaam, tunayo taarifa vizuri kwamba Mheshimiwa Mufti atafika hapa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ataingia hapa leo Alhamisi, kesho Jumaa, kesho kutwa Jumamosi Mheshimiwa Mufti ataingia hapa. Hebu tuambie ni vipi na itakuwa muda gani?
Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, majira ya saa 9 alasiri naamini kabisa mtampokea mgeni huyu, mheshimiwa huyu. Basi wana Geita na wale wageni kutoka maeneo mbalimbali kanda ya Ziwa, tunaamini mpo tayari kumpokea Nasi tunaamini mambo yatakwenda vizuri kabisa. Tumpokee Mheshimiwa Mufti wa Tanzania akiwa ni miongoni mwa watu ambao watakaohudhuria jambo hili lililokuwa kubwa kabisa. Hii ni Maulidi ya Dhahabu.
Alhaji Said Ibn Mpeta, wewe ni katibu pia wa kamati ya uhamasishaji katika kuhamasisha, na sijui una jambo lolote la kuambia Waislamu wa mkoa wa Geita, Waislamu wa mikoa mingine, viongozi wa BAKWATA wa ngazi za kata, wilaya na mikoa kote nchini, na viongozi wa taasisi mbalimbali, una lolote Sayyid Al-Fadhil Maulana Sheikh Said Ibn Mpeta, lolote lile la kuambia viongozi, watu mbalimbali na waumini kwa ujumla kuhusu ujio kwenye baraza la maulidi na maulidi yatakayofanyika hapa Geita?
Mwandishi maalum wa Mufti, msemaji maalum wa Mufti, wewe kijana mahiri hodari kabisa, na unaifanya kazi yako kwa weledi, na Mungu akuweke, Mungu akunawirishe, Mungu akupe nuru usiku na mchana, kijana wewe. Lakini naomba nikwambie juu ya hili ambalo umeliuliza kwamba mimi nikiwa kama katibu wa uhamasishaji, habari na uhamasishaji, naomba nikueleze tu kwamba ni jambo zuri sana kwamba sisi kwenye uhamasishaji na habari, kama hivyo unavyojua, ni kwamba ni lazima tuhakikishe mambo haya yanakwenda vizuri sana. Yanakwenda vizuri kwa sababu huku Geita watu watarajie mazuri sana. Watu watarajie mazuri kwa sababu viongozi kadhaa wa kiserikali na wa kidini watahudhuria na kutoa mawaidha, kutoa nasaha juu ya mambo mengi yanayoendelea katika jamii yetu.
Shukrani sana Alhaji Said Ibn Mpeta, huyo ni mratibu wa vipindi redio na televisheni humu nchini, vipindi vya Kiislamu. Na kama unavyojua hapa Geita wako viongozi wengi wamekuja hapa kutoka maeneo mbalimbali wakiongozwa na katibu na wakiongozwa na naibu kadhi mkuu Alhaji Sheikh Ali Ibn Ngeruko. Lakini kesho siku ya Ijumaa, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na baadhi ya viongozi wa ngazi ya juu watawasili hapa Geita mapema asubuhi siku ya Ijumaa, na maanisha kesho 13, ambapo tarehe 14 Mheshimiwa Mufti atawasili hapa. Kukuletea yote haya ni mimi ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji al-Ubayudi al-Usongwi al-Mulangawi al-Usaluwi al-Unjaji al-Urumbawi al-Wasidowi al-Qadiri al-Azhari, wa shukran.